Taifa na tuko na mmoja kati ya shabiki nguri kabisa wa Yanga ambaye amejitokeza mapema kwa ajili ya kulisupport chama lake la Yanga, anaitwa Mzee Otoporo. Huyu ndio muasisi wa lile jina. Sasa mimi nataka tuzungumze naye kuhusiana na game ya leo. Inakuwaje kwanza Mzee Otoporo?
Bwana, shwari kabisa ndugu yangu.
Kama kawa.
Kwanza unavyosema kwamba game, mimi najua leo tumekuja kumalizia mkia. Ng'ombe tushamaliza sisi. Aka kamkia kaleo aka. Sidhani hata kama hata minyoo tumboni inaweza kalizika. Ng'ombe tushamaliza sisi. Umebakia mkia tu.
Kwa haraka haraka leo tathmini yako, nahisi Yanga leo atampiga yule Msudani goli ngapi?
Sasa kama juzi juzi mtu nimempiga G7 zikakataliwa tatu zikakubaliwa 4. Alafu kipindi hicho mimi nilikuwa ugenini, nilikuwa zangu Sudani. Sasa narudi sasa kwenye uwanja nyumbani. Kwa huyu mgonjwa wangu wa malaria nilienda kumfanyia check up pale pale nyumbani kwake, nikamkuta na malaria, nikampa quinini 4. Kwa naona kaenda kazurula huko, naona tena siku leo karudi tena anasema bado ana malaria. Kwa sasa kama mimi nikiwa daktari, acha nije nimpe sasa overdose. Kwa siku leo nitampa overdose si chini, nitamtundikia madilipu 7, yanamtosha kabisa. Yaani anamtosha kabisa madilipu 7. Hivi huyo Zahara anachomokea wapi? Anachomokea wapi? Kwa sababu unaona ni jinsi gani kwamba safari tumeanza kasi hata kwenye ligi kuu. Tumeanza kasi hata kwenye klabu bingwa. Na malengo ya sasa sio kwenda kupimana pimana na hivi vitimu hivi vingine, mimi naenda napita pita. Tena huko mbele mbele huko nilikuwa naongea jana na wale kafu wanasema mbele mbele huko wakishaona wale Simbilisi wanasema kwamba eti timu wanazotugea changa changa, tunawaambia kwamba unaomba wailishe zile timu zingine tuletee hata huyo Simbilisi. Tena ikiwezekana tuletee hata Manchester, Arsenal, Chelsea, ili waone ni jinsi gani kwamba Yanga hii ya sasa imekaa kimataifa zaidi kwa kumpiga Simbilisi kwenye klabu bingwa, kwa kumpiga Chelsea kwenye klabu bingwa, kwa kumpiga Manchester klabu bingwa. Dhamira ya sasa hatuna utani, hatuna jambo dogo ndugu yangu.
Bana, Mayele mechi iliyopita aliweka hat-trick, lakini Mayele mechi iliyopita aliweka hat-trick, lakini pia walikuwa wanamsema sana Aziz Ki kwamba afungi mara atoe assist. Kwenye mechi ya mwisho waliocheza pale tuliona alifunga bao lake la kwanza. Leo nahisi ya Mayele atafunga goli ngapi, lakini vipi kuhusiana na Aziz Ki?
Kwanza mtu mwenyewe hapo na majina ya Kiswahili na ya Kiingereza. Azizi, na hata hapa kwetu kuna mtu anaitwa Azizi, ni jina la Kiswahili hilo. Ki hicho ni Kiingereza ujue. Ki maana yake ni ufunguo ujue. Kwa hiyo sasa ile funguo imeshafungiwa makomeo yote. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwanza mlango uko wazi. Kwa hiyo sisi siku leo naenda kupita tu Aziz Ki. Mlango tele uko wazi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba leo wasipojiangalia Aziz Ki anaweza kaondoka na mpira. Kwa hiyo siku leo mimi na wasiwasi Aziz Ki anaweza kaondoka na mpira siku ya leo. Morrison na Mayele siku leo anaondoka na mpira. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba wale walikuwa wanambeza, kwa sababu unajua kampuni ya GSM waga sisi hatumwangalii mtu mchezaji tukishamuona amevaa socks ndefu tunaona mchezaji. Sisi tunamwangalia mchezaji toka kwenye klabu alikotoka. Je, ana focus? Lakini wale wenzetu kama unavyoona wale uwaga hawasajili kwenye klabu, bali wao uwaga na zulula. Wakishamuona mtu ana socks ndefu tu basi kosa. Kama ulivyoona juzi juzi wamefanya usajili ambao wamemuiga Yanga. Sisi tumemtoa mtu kutoka Newcastle, Biglima, unaona bana. Sasa wao walivyotuona sisi tumemchukua mtu kutoka Newcastle, na wao wakasema kwamba wanataka asafiri waende Ulaya, wakamlete mchezaji kutoka Ulaya. Sasa wakiwa uwanja wa ndege, mimi mwenyewe nilikuwa natoka zangu Majewe, nikakuta uwanja wa ndege Simbiliso wanataka wapande ndege waende Ulaya. Wakamkuta yule mlangi si mzungu yule, wakamkuta yuko pale, wakasema huyu ndo, wakamjia Fernandes, kwa sababu yule bwana siku ile alikuwa amevaa t-shirt ya Manchester na kaptura ya Manchester. Unajua wazungu wanapenda kuvaa kaptura. Wakaona huyu Fernandes. Baba walivyomsajili, Allah baba, mpaka dakika 90 waga zinaisha, unakwambia anazunguka na bukta tu ndani humu. Unaona bana? Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba wale waga wanafeli. Unaona bana? Na kama uamini ndugu yangu, wewe piga mahesabu. Mpaka sasa hivi kuna mechi ngapi? Mechi karibu tatu hapa. Eh bana, yule mzungu wao yule, unaona mwana sasa ambao mimi wanamuita mzungu, yule mlangi jamaa, unajua vipodozi sometime navo vinamfanya. Eh bana, mimi nimekwambia ndani ya mechi hizi 3 4. Eh bwana, yule anamtimua yule. Kwa sababu kama yule kocha wao tayari alofundi amecheza mechi mbili amemgudulia mbali. Sasa na huyu mlangi wao huyu, mimi na wasiwasi naweza kumgudulia. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, mimi nilikuwa naongea hata na meneja wa sensa juzi juzi, anasema yule alileta vifaa vya sensa, unaona bana. Sasa wale Simba walivyoona wakamwona yule ni mchezaji kutoka Newcastle, kumbe wengine wanaleta vifaa vya sensa, unaona bwana. Kwa ni jinsi gani kwamba msimu huu sisi tumesajili kimataifa, na sasa kama tumesajili kimataifa tunataka tutoke hapa kitaifa twende kimataifa. Na kama uamini, tunaona dalili ya mvua ni mawingu. Tunaona Mayele kashaanza kuondoka na mipira ya Golden Tenif, maana yake ni madhahabu matupu. Kwa unaona ni jinsi gani kama mpira ishaanza kuondoka ya kafu. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba hata kombe lenyewe lile tunaenda kuondoka nalo, tuna pressure sasa ndugu yangu.
Subiri uone moto fire ndugu yangu.
Tumalize na hili. Kesho ndugu zenu wana mechi yao pia na yenyewe ya pili. Mechi yao ya kwanza walishinda 2-0 kule Malawi. Mwaka jana walifanya hivi hivi kule Botswana, walishinda goli 2 kule kwao, walipokuja hapa wale wa Botswana wakafunga goli 3. Wao pia kesho wana mechi ya pili dhidi ya Big Bullet. Hem, tuzungumze na hisi kesho Simba watatoboa kuelekea mechi yao ya pili.
Yaani kwanza nawaonea huruma kwa mpira wanaocheza wa chupili chupili. Bwana, kwani umenikumbusha kweli kule waliomuaga mtu akaja kukataliwa mbele ya wazazi hapa. Kwa mimi hata Bullet hao nani hao wa Malawi hao wakijipanga vizuri siku ya kesho baba utasikia bwana kwenye ligi kwenye klabu bingwa kabaki mwananchi peke yake bwana. Wanyama wote sasa hivi wamekimbilia maporini. Mimi na wasiwasi kesho wanapigika kwa sababu nikiuangalia ule mpira ambao amecheza na wale nani wa jela jela, kwa mpira ule nilomwona na lukaluka na wale bwana jela walozi mwando ule baba kesho atoke. Baba mpaka dakika 80 Simbilisi ulimi huu ulimi ndala huu umemtoka mpaka dakika 88. Nakwambia Simbilisa na mwomba Lozi Mwando, Lozi Mwando akaja akampigia show pale. Ni bebe, ni bebe, ni bebe. Nimekwambia Simbilisi kesho atoki. Anatokea wapi?
Wanasema bana, yule nungunungu wao mmoja kati ya wachezaji ambao wamedumu kwa Simba kwa muda mrefu, gari lao limewaka, kashaamsha dude kwamba sasa hivi apoi wala aboi. Nungunungu tunamzungumzia Mkude kama Mkude. Gari lake limewaka. Unahisi performance ya Mkude kwenye mechi dhidi ya Polisi Prisons watafanya vizuri zaidi hapo?
Unajua nini? Unajua mtu anavyokuambia kwamba gari imewaka, usije ukaanza kufurahi. Inatakiwa wewe ukaliangalia na hilo gari limewakia sehemu gani. Unaweza kukuta hata gari la mkali imetegea kilima akalipush kidogo likawaka. Kwa usishangae kusema gari limewaka. Baba, tumemwona amecheza mechi ya chupili chupili kashinda vigoli viwili. Sasa subiri kesho aje akandwe hapo. Tumeona ameshinda tena vigoli vya Rose Muhando pale nani pale Mbeya. Alipopelekewa pila mapata pila jela pila mfungwa. Eh bwana, Mgunda nimeona tayari mashabiki wa sasa kupiga kila anasema apewe mkataba. Na mimi nasema wako vizuri. Kwa sababu sasa hivi tuna mwezi kama mmoja, unajua ile baada ya kumpasua juzi juzi bado ana mshono ule, unamwacha mshono ule upone. Sasa tumemsikia Mgunda anataka kumgia mkataba. Na sisi tunasema mko vizuri, mgieni mkataba ili tukija tukimdunda mwezi wa 10 ili wamtimue vizuri. Kwa sababu huyo Mgunda kwangu mimi afurukuti. Msimu uliopita nimempiga ndani nje na akanikabidhi kombe la FA. Juzi tena nimemkanda tena. Unaona jinsi gani? Kwanza mtu mwenyewe kashaanza kupungua kilo, ni jinsi gani kwamba alivyokuwa na mawazo anataka kumgia mkataba chupili chupili. Alikuwa na kilo 200 wakati anatoka pale Costa alikuwa na kilo 200, lakini mpaka sasa hivi kwa habari nilizozipata ana kilo 75. Sasa tunaomba sasa mpaka wamwekeleke mpaka siku ya kuja kukutana na sisi mwezi wa 10 ili tukimkanda ili wamsukume vizuri na kilo zake 45, maana mimi najua mpaka hiyo mwezi wa 10 atakuwa na kilo 45 point point. Atoki Mgunda, wampe mkataba huyo Mkude huyo. Wanaposema kwamba gari imewaka, mumu waulizeni, kwani tarehe 13 Mkude alikuwepo uwanjani au hakuwepo tulivyomkanda mbili?
Tumalize na hili. Umesema leo Yanga lazima watashinda. Na nataka unipe utabiri wako. Simba Yanga leo watashinda goli ngapi na unahisi ni nani ambaye atafunga kwenye goli hili? Tumalize na hili.
Kwanza nilishakueleza kwamba mlango sasa hivi uko wazi. Aziz Ki kashafungua. Ana goli 3 mpaka sasa hivi. Mayele nakwambia leo lazima endelee kuwafilisi CAF kuonyesha kwamba yeye ni mwamba wa mpira, yeye ni mwamba wa soka, yeye hajaja Tanzania kuja kushangaa mwendo kasi. Yeye anakwambia kwenye mechi za kimataifa, anakwambia huku ndo nyumbani huku bwana. Huku ndo nyumbani. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba leo tutashuhudia tena CAF watatuma barua tena pale kwenye uongozi wa Yanga ukiongozwa na GS pamoja na Engineer Hersi kwamba Engineer, tunaomba mkanye kijana wako anatumalizia mipira, tuna mpira michache CAF huku. Anaondoka na mpira tena leo.
Basi nikutakie jioni njema.
Yeah.
Nikutakie jioni njema.
Nani?
Nikutakie jioni njema.
Oya tuteteme, oya tuteteme, oya tuteteme, oya tuteteme, oya. Oya!